Zaidi ya habari.
Naam, ni Oktoba 7 mwaka 2024. Karibu mwanamichezo ndani ya Sport Vibe, ni kupitisha viwanjani kukujuza yale ambayo yamejiri katika anga mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi ni rais wa heshima wa klabu ya Simba Sport Club atoa neno katika mkutano mkuu wa klabu hiyo kwa mwaka huu wa 2024. Lakini pia tutakuja kuangazia mchezo kati ya Yanga Princess dhidi ya JKT Queens ambao Young Africans walipoteza kwa goli 1-0 na JKT Queens kutoa ubingwa wa ngao ya jamii katika ufunguzi wa ligi kuu ya wanawake ya Tanzania bara. Naam, lakini pia tutakuja kuangazia draw ya kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Simba na Yanga wamekutana na wababe gani wa Afrika. Lakini mbali na zaidi katika anga za kimichezo tutakuja kuangazia ligi kuu ya England EPL ambayo imetimua vumbi hapo jana. Langu jina ni George Shirati na hii ni nPoint. Tembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook na Twitter. Tupo kama nPoint TZ ama tovuti www.npoint.co.tz. Karibu tuanze pamoja. Tuanze na taarifa ya kwanza. Rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji almaarufu kama Mo amezungumzia malengo kuelekea mwaka 2024-2025 ndani ya klabu ya Simba. Mohamed Dewji amezungumza jana katika mkutano mkuu wa klabu hiyo uliofanyika jijini Dar es Salaam. Huyu hapa Mohamed Dewji akiweka bayana kuhusiana na mpango mkakati wa klabu hiyo.
Hii ni safari ya pamoja. Kwa pamoja tunaweza na tutafanikisha maono haya makubwa. Katika miezi mitatu iliyopita, Simba Sports Club imepata mabadiliko makubwa ambayo yanalenga kuimarisha klabu yetu na kuweka msingi wa mafanikio ya baadaye. Kujenga upya Simba imekuwa na gharama kubwa, lakini ni hatua muhimu sana katika safari hii. Tumeweza kusajili wachezaji wapya 14 na juzi mmeona na Mpanzu tumemleta, hongereni. Simba oye! Hii ni hatua muhimu katika kujenga kikosi imara ambacho kitaweza kushindana katika ngazi ya juu ya mpira wa miguu. Aidha, tumepata kocha mpya Fadlu Davids pamoja na benchi la ufundi lililoimarishwa ambalo linatarajiwa kuleta mbinu mpya na kusaidia wachezaji kuonyesha uwezo wao kamili. Kuimarisha miundombinu sahihi ni muhimu katika kufanikisha maono yetu. Tunaendelea kubuni mifumo mipya, kuweka utawala imara na bodi mpya ambayo ninayoongoza, na kwa pamoja tutahakikisha kila hatua inachukuliwa kwa umakini mkubwa sana. Tumejizatiti kuunda mazingira bora ya kazi na ushirikiano, na kila mmoja wetu aweze kuchangia kwa njia inayofaa. Kwa pamoja tunajenga Simba Sports Club ambayo itakuwa mfano wa ufanisi endelevu. Ni kwa juhudi zetu za pamoja ndio tunajenga msingi wa kuweza kushinda mataji mengi, kuimarisha umoja wetu na kuhakikisha Simba imebaki kwenye kilele cha soka barani Afrika.
Naam, tuangazie taarifa nyingine ambayo tuko nayo ni timu ya wanawake Young Africans hapa weekend imepoteza goli 1-0 dhidi ya JKT Queens katika mchezo wa ngao ya jamii kwa msimu wa ufunguzi wa ligi kuu ya wanawake kwa mwaka 2024-2025. Young Africans imeibuka mshindi wa pili katika michuano hiyo huku Simba Sport Club yenyewe ikishika nafasi ya tatu. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, JKT Queens wakiibuka mabingwa wa ngao ya jamii msimu 2024-2025.
Winifrida atatoka, ameachia pasi ile, lakini anachezewa ndivyo sivyo, amechezewa vibaya. Ni wakati huu ni kama Winifrida ameanza kuelewa aende vipi. Alikuwa anataka kuwahamisha upande, wabaki kushoto aende kulia, ili akafanye maangamizi. Winifrida Gerald Ablate Bango wakafurahi benchi, akasema yes, huyo ndio Winnie tunayemfahamu sisi, wameisha. Tunisia!
Labda ndio sababu kwa nini benchi lilipiga makofi kabla ya free kick kupigwa. What a free kick! Msiba Jangwani wako mbele JKT Tanzania. Ni nyakati mbaya kwa Yanga. Uho, Elliot ni yeye dhidi ya wawili. Elliot imeshindikana, alikwenda kulala mzima mzima kuzuia mpira ule. Krista John Bahera aamini leo mambo ni magumu. Aliachia mkwaju ambao alikwenda ku stretch mguu wake akifanya sliding tackling Krista John Bahera. Mabanza anaingiza cross ile ndani ya box, Stumai.
Haya, hao ni Yanga Princess pamoja na JKT Queens. Taarifa nyingine ambayo tuko nayo ni upangaji wa makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sport Club yuko katika kundi A wakiwa na CS Sfaxien, lakini pia CS Constantine pamoja na FC Bravos. Hiyo ni makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia kundi B yupo RS Berkane, Stade Malien, lakini pia yuko Stellenbosch, CD Luanda Soli. Lakini pia kundi C yupo USM Alger, ASEC Mimosas, ASC Jaraaf, lakini pia yuko Orap United. Kundi D yupo Zamalek FC, yuko Al Masry, Enyimba pamoja na A Black Bulls. Hao ni makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tuangazie sasa makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Young Africans wao wapo katika kundi A ambapo wanaongozwa na TP Englebert Mazembe kutoka DRC, Young Africans, Al Hilal FC pamoja na MS Alger. Hilo ni kundi A katika kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kundi B wao kuna Mamelodi Sundowns, kuna Raja Athletic Club, lakini kuna AS FAR Rabat, lakini pia yupo AS Maniema Union. Lakini pia kundi C yupo Al Ahly kutokea nchini Misri, lakini pia yuko CR Belouizdad. Mbali na hapo yuko Orlando Pirates, lakini pia yuko Stade d'Abidjan. Lakini pia kundi D yupo AS Tunis, lakini pia Pyramids FC pamoja na Sagrada Esperanca pamoja na Djoliba AC Bamako kutokea kule Mali. Haya, hayo ndio makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Tumejua sasa kombe la shirikisho Simba na FC anakutana na nani pamoja na Young Africans na anakutana na nani katika michuano ya CAF Champions League. Haya, sasa tuangazie michuano ya English Premier League ama EPL ambayo imetimua vumbi hapo jana. Aston Villa wao walitoka sare tasa na Manchester United bila kufungana. Haya, na Chelsea nao wakaenda sare shufwa ya goli 1-1 dhidi ya Nottingham Forest. Lakini pia Brighton Rovers wao wakashinda 3-2 dhidi ya Tottenham Hotspur. Hiyo ni matokeo katika ligi kuu ya England ambapo imetimua vumbi mapema hapo jana. Nimehitimisha habari za kimichezo ndani ya Sport Vibe, nikualike kesho tena. Unaweza kutembelea kurasa zetu kama kawaida, tunapatikana kama nPoint TZ. Jina langu ni George Shirati, nikutakia wakati mwema.